Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Wizara ya Afya, kuona kwamba tunaanza kutekeleza au tunatekeleza mradi wa ubia kwa ajili ya kuimarisha huduma za matibabu ya saratani nchini Tanzania. Kwa hiyo leo pamoja na Princess Zahra tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani, na ni kituo cha kisasa ambacho kitasaidiana au kitatekeleza majukumu yake kupitia mradi huu wa ubia kati ya serikali pamoja na taasisi au hospitali ya Aga Khan. Nimeeleza mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini Tanzania. Tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya kila mwaka kama 42,000. Na katika hao wagonjwa wapya 42,000, katika wagonjwa 100, takriban wagonjwa 68 hufariki kutokana na kuugua saratani. Nimesema mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini Tanzania, tuna wagonjwa wapya takriban 42,000 kwa mwaka, na kati hao asilimia 68 ya wagonjwa hufariki kila mwaka nchini Tanzania kutokana na ugonjwa wa saratani. Moja ya sababu ni upatikanaji wa huduma za kupima na matibabu ya saratani. Kwa hiyo kama serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi huu utatusaidia kuwafikia Watanzania wengi kupata huduma za kupima pamoja na matibabu ya saratani. Na kituo hiki, ataeleza daktari hapa, kinataraji kuhudumia wagonjwa kama 120 kwa siku. Pale Ocean Road tunaona wagonjwa kati ya 800 mpaka 900. Kwa hiyo sio kwamba tu tutaboresha huduma kupatikana, lakini pia tutaipunguzia mzigo au kuondoa msongamano wa wagonjwa katika hospitali yetu ya saratani ya Ocean Road. Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kujitokeza mapema au kuwa na utamaduni wa kupima, kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara, ikiwemo ugonjwa wa saratani. Nimeeleza pale, naumia sana kama waziri wa afya ninapoona takwimu katika kila watu 80 kati ya 100 ambao wanakwenda Ocean Road pale wakiwa wagonjwa wa saratani, saratani tayari iko katika hatua ya 3 au hatua ya 4. Yaani saratani imeshafika, si kwa Kiswahili nisemeje, hatua ya juu kabisa. Kwa hiyo inafanya hata matibabu yasiwe na ufanisi mzuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zao mara kwa mara, na saratani zinazoongoza nchini Tanzania ni tatu. Kuna kubwa, kuna hii saratani ya mlango wa kizazi ambayo inawakumba wanawake, kuna saratani ya matiti, lakini pia kuna saratani ya tezi dume. Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita tunawashukuru sana Aga Khan Development Network pamoja na serikali ya Ufaransa kupitia Benki ya Maendeleo ya Ufaransa na hospitali ya Aga Khan kwa kuanzisha na kufadhili mradi huu. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeahidi kwamba tutawapa ushirikiano kuhakikisha mradi huu unatekelezwa.
Tunaweka hapa equipment na instruments kufanya matibabu ya saratani, lakini ni tofauti kidogo na Ocean Road.
Matibabu.
Ni complementary.
Yes.
Tutaendelea kusaidia each other. Na hii ni important sana kama tunaendelea. Kama unaona, Tanzania ina machine ya radiotherapy 7 tu. Sasa hivi itakuwa 9 baada ya hii project. Haitoshi, tunafahamu. Na kwa sababu ya hii pia ni vizuri sana kama watu watafika mapema sana, kama hutahitaji hii advanced treatment, na kama unafanya zaidi na zaidi prevention, kwa sababu ya saratani siyo kitu huwezi kupona. Unaweza kupona kama unafika mapema, na hii ni lazima unafanya sana, na hii ni message important sana kwa watu wote. Na kama wanasema pia, hii Tanzania Cancer Care Project ina special attention kwa journalists. Na hii attention kwa journalists kwa sababu tunahitaji msaada ya nyinyi wote kufanya hii messaging kuhusu saratani. Kama unaweza kupona kama unafika mapema Na hii ugonjwa.
The inventor, historically, 100 years ago, of this treatment by radiation, and it's the most prestigious institute in France and probably in the world. And the idea is to bring this kind of treatment, this kind of technology, this kind of expertise here to the patients in Tanzania, not only in Dar es Salaam, but also in all the country, thanks to the cooperation we've had with the minister, with the Ministry of Health here, thanks to the cooperation we are carrying with the Aga Khan network through all the country, also through all the region, East African region. We have participated by funding this project, 10 million euros, and by also adding this scientific and academic expertise. Now the teams are communicating between Institute Curie in Paris and also the hospital here. We hope that this project will be very soon ready to provide all the services to the population. And let me add one thing. It is very important for the two countries at the high level to continue this cooperation in health. When President Samia Hassan was in Paris mid-February, a month and so ago, in her meeting with President Macron, they mentioned the cooperation in health, and there's a strong commitment from the two leaders to continue this cooperation, and we rely on our trustful partners here, the Aga Khan and the ministry, to continue this. And it's mostly about also providing development in all the country and also women empowerment, because what we see is that it is mainly women, breast cancer, etc. It's a real issue, and we are very keen to continue this. And thank you for this cooperation, Minister and Princess Sarah.